Naam, bila shaka ni mada ambayo kwa kweli imeibua maoni tofauti tofauti, si ya mseto katika mitandao ya kijamii. Inaonekana kwamba ni swala ambalo lipo katika majumba na ni lazima tuweze kuliangazia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo maoni yako nitayapokea na nitayathamini. Zidi kutuma jumbe kwa 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii, hashtag yetu ni Pasha Wikendi. Ni kwa nini wababa wanapendelea mabinti wadogo wadogo? Ndio hoja ambayo tunaipa kipaumbele. Tuna Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, alafu Miriam Mwamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na Benjamin Zulu hapa studioni. Benjamin Zulu, itakuwa tukianza na wale ambao sio wababa itakuwa sawa. Wewe ni mubaba, lazima uweze kutuambia ni kwa nini wababa wanapenda hili jambo.
Ewe Rashid, uelewi lugha vile inatumika. Wababa ni wale wenye umri na mapesa. Sisi wachanga wachanga bado hatujafikia kile kiasi wanachoita hivyo. Eti ni kusema hivi. Bi Msafwari alisema ndio wakati mwingine ni ule mama nyumbani kule sijui kumeenda aje. Wanawake anamsala kama huyo mwanaume anapoteza, anamsaliti aliyempenda peke yake.
Utahitaji biashara wakati amependa Benja, kwa sababu huyu mbaba amependa na yule binti naye pia amempenda huyu mtu.
Si
Kwa hiyo ukiita biashara kidogo ina
ni biashara kwa sababu ni pesa. Tafadhali elewa, hakuna mapenzi hapa Rashid. Hakuna mapenzi, ni biashara. Hey. Ule aliyependa cha ukweli na akapenda mtu atakuwa mwaminifu kwa ule aliyemwoa. Huyu msichana mdogo haelewi maisha yake kwamba anayauza. Wanaume wengi kama wanaomkuzia wamekuwa akiishi hayo maisha na amebeba energies ama environment mbovu mbovu baada ya miaka mingi sana. Ukijihusisha naye mara moja hivi kama msichana, maisha yako, akili yako, afya yako ya kiakili inatawanyika kabisa. Haya mambo bado Rashid yako na spiritual angle. Mapenzi sio kufanya tu mapenzi kimwili, kuna mambo mengine yaliyo kwa ndani. Lakini nilikuwa nakwambia hivi, huku mwisho mwisho ni majuto tupu. Inakaa tu pale mbele ni matangazo, ati ni furaha tu, seme tumefuatwa. Ulikubali kuongeleshwa ukasikia. Kwa hivyo kama unajihusisha na mbaba mtu mzee kukuliko, bado utayalipia. Na ukumbushe,
lakini kwa sababu kuna ule umri wa kwamba uko nje ya katiba yetu ya Kenya ni matatizo, lakini kwa mtu ambaye ana umri wake wa miaka 23, 24, 25 na amepata mtu wa miaka 59, 60, 70, kuna kosa gani Benjamin Zulu ukisema kwamba hapa amejiuza?
si kuvunja sheria, sio sheria amevunja, kuna sheria amevunja. Kila in fact hivi ndivyo wanavyofupisha maisha yao Rashid. Sisi ndio tunafanya body count upande huu, nyinyi mnaona commercials vile inakaa kama iko interesting.
Na msisemi kitu, habari ndio na tutazungumza kwa kirefu zaidi. Benjamin anasema kwamba anakutana na watu wa wazee wakiwa wanataabika na mabinti, lakini mabinti wengi hapa nao pia wanajitetea. Jumbe ni nyingi, najua leo Benjamin atakasirika, lakini mabinti wanasema, Rashidi, hata sisi tunahitaji kuishi na wao wakija. Kuna wengine wa baba hawana kitu, tumewapenda na tunawapa pesa hata wao. Kwa hiyo sijui utalizungumziaje Benjamin, lakini kwanza tumsikie Bi Msafwari, alafu nikuli kwako uweze kuniambia, je, huyu anayesema kwamba ana mubaba na yeye ndiye anamgharamia na amempenda, utasemaje? Tumsikize Bi Msafwari kwanza.
Kuhusu mahusiano, juzi kuna mama mwingine mtu mzima huwa anatafutia hawa wasichana, anawatafutia watu wenye pesa akiwapelekea. Hasa juzi akatafuta wasichana, na huyu baba huwa anatembea na wasichana wawili kwa wakati mmoja. Alipotafutiwa wale wasichana wakaenda, yule baba akifika pale, manake amekutana na babake, akija ametoka kuoga uchi wa mnyama. Sasa nataka kuambia, japokuwa wanaume wanapenda habari ya kusema kwamba wanapenda mabinti wadogo wadogo, kile utakachokifanya kwa mtoto wa mtu ndicho mtoto wako nacho pia atakuja kufanyiwa. Kwa hivyo ni vyema kuona kwamba hata kama unaona mama anafika katika ile stage, si kwamba useme kwamba utamkimbia ukikimbilia watoto wadogo. Kwanza mimi nashangazwa na hili jambo, huyu mtoto mdogo utawasiliana naye kivipi? Ama mazungumzo yenu yatakuwa ni mazungumzo ya aina. Uelewe kwamba kuna wakati unafika mnaenda taratibu. Na nawakumbusha tena, tembeeni na hawa watoto na mkicheza mtakatika mshipa. Ndio utakuta mara nyingi siku hizi watu wengi wanakufia magest kwa sababu ya kwamba wanameza dawa waonekane wako sawa. Jamani, si tuende kulingana na vile Mwenyezi Mungu alivyo.
Lakini tukubali kwamba wapo wababa ambao wamepata mabinti wenye umri mdogo, wameoa na wanaishi raha mstarehe. Yule Benjamin lazima ukubali. Najua unaniangalia vibaya, lakini ndio ukweli wa mambo kwamba
Ndipo ambapo huyu mwanaume anapozidi kumkinai mke wake. Anamkinai kivipi? Kwa sababu kuna mwingine anasema, mimi nishafika umri huu, nishapata mtoto ama nina watoto. Hana muda wa kupaka wanja, Hana muda wa kupaka lipstick, hana lugha nzuri kwa mumewe. Lakini pia tukiachilia yote hayo, tayari yeye akiangalia lile umbile lake lilivyo alipokuwa msichana na alipokuwa hivi sasa hivi yuko tofauti, anaona basi huu mwili wangu ngoja niuachie. Lakini kumbe wakati ngoja niuachie, ndipo ambapo unapomfukuza mume, ndipo anapokwenda kutafuta mabinti, kwa sababu mwanaume anakwenda kutafuta binti, anatafuta binti kwa sababu kwamba tuchukulie tu mfano kwamba ule moyo unapaswa kushtuliwa. Anaona binti ana umbo zuri linavutia, binti ambaye leo hii hajapata mtoto. Nafikiri nikisema binti ambaye hajapata mtoto, nafikiri unakuwa unaeleweka, tofauti na binti na mama ambaye ameshapata mtoto wa kwanza ama wa pili. Kuna wachache leo wanakwenda gym kwenda kutengeneza miili yao, lakini kuna wachache hawana uwezo huo. Kwa hiyo unamkuta mtu kama ni tumbo ni tumbo, kama ni hapa ni hapa, mwili wote umekuwa umeshasawajika. Lakini pia unamkuta mwanaume huyo huyo anamtafuta binti, yani kwamba kuna ile lugha wanasema mshawasha, kwamba mwanamke leo mke wake kwamba huyu ni mume wangu, hawezi kusema nifanye kitu fulani ili mume wangu aendelee kunivutia, ataacha kama alivyo. Sasa akienda kwa binti, anapohisi yeye anahisi kabisa kwamba huyu binti, yani kama yule mwanaume ni kama ni simu ambayo imezima moto, kwa hiyo anatafuta chaji ya chaji ili simu iwe na moto. Ndio pale mtu anapata anatafuta ule mshawasha kwamba simu imezima, lakini leo nikiichaji simu itawaka. Anamaanisha kwamba ndio anajiona kwamba yeye ataendana na yule binti kuwa sawa, kwa sababu yule binti anaweza akampa zile amsha amsha. Hiyo ni athari ya mwanaume katika kuathirika kisaikolojia, lakini alikuwa na uwezo wa kumtengeneza mke wake na mke wake akarudi kama binti na akampa penzi ambalo analolihitaji. Hii sasa ndio imekuja kwa mtazamo ya baadhi ya wanaume kwamba anaona akiwa na binti atampa mapenzi mazuri na atakuwa na muonekano mzuri, lakini kumbe hata mkewe akitaka kumtengeneza kuwa kama yule binti anaweza akamtengeneza na akampa mapenzi mazuri.
Naam, nafikiri ameweza kutoa falsafa nzuri ya hekima tu sana kuhusiana na mfano wa simu kwamba sema wengine lazima wakazichaji, lakini mbona usizichajie katika nyumba yao yako, lazima uende mahali kwengine ndio simu yako kisha kwamba inapata moto uweze kuitumia. Lakini hoja ya kuonesha kwamba kweli wanaume kuna vitu vingine wanaviangalia huenda vikawa vya kimsingi na kuna vitu vingine ambavyo sio vya kimsingi. Benjamin Zulu, kuna binti amezungumza hapa akasema ana wababa ama ana mubaba, lakini pia yeye amempenda tu jinsi alivyo na yeye ndiye anagharamika. Kwa hiyo tusiseme kwamba wanakuja kama binti wadogo wadogo kwa sababu ya pesa. Kauli yake ni kwamba waliolewa wachunge waume zao.
Hey, Lulu, sorry, Rashid.
Naam.
Hatusemi mbaba kwa sababu ya umri wake, tunasema kwa sababu ni mume wa mtu.
Aha.
Ukichangia kuingilia boma ya mwanamke mwingine, unachopanda utakivuna. Na Rashid, tukubaliane hivi, kuna wamama wanaoombea mambo yao na boma zao. Maombi wanayoomba yatakufika wewe. Unaweza sema eti wamchunge mume wao, mume si mbuzi, ni mtu amefanya maamuzi nao ukafanya maamuzi, mkashirikiana pamoja mfanye jambo unalojua si haki. Mbegu unayopanda utaivuna. Umeniuliza hivi ukasema ikiwa wamependana na wanaishi kivyao, hiyo ina shida Rashid. Umri haijaandikwa kwa katiba usioe umri fulani. Ikiwa hakuna mtu unayesaliti, sasa wafanya maisha yako. Ikiwa ungetaka kuwa watu wachanga, ngoja basi uzeeke uoe wakiwa wachanga. Lakini usimuoe mtu ukamwahidi kwamba utakuwa naye siku zote, kisha ukakuja ukamsaliti. Huo usaliti utakurejea.
Naam, Benjamin Zulu ni mtu baba ameoa na ameoa mtu rika lake, na inafika mahali kwamba anamwacha yule msichana kwa njia tu sawa, anamwacha yule bibi yake kwa njia sawa, anampa talaka, hakuna kuteta, lakini atakayemuoa tena anakuwa ni wale wale mabinti wadogo wadogo, kwamba kimechangia yeye kumwacha huyu ndio aishi na yule binti mdogo mdogo.
Hiyo ina sawa.
Kuna kitu gani ambacho wale waliolewa wanaweza kujifunza kwa ile ili kuzuia sasa huyu mbaba kumpa yeye talaka ili akatafute yule binti?
Huwezi ukazuia mtu kukupa talaka, akiamua atakupea. In fact, jiheshimu. Akienda kwa wanawake wengine, jitoe. Mwache achapwe na kiboko alichojiitishia yeye mwenyewe. Ikiwa unasema huyu msichana mwingine amechangia kwa sababu wanaona kama wataishi wakiwa wachanga miaka yote. Sasa hivi wewe ni msichana mdogo na utaishi ukiwa mdogo. Kilichompata yule kinakukujia wewe. Unafikiri utaishi ukiwa mchanga, unachokipanda utakivuna. Na Rashid nikasema hivi, ukiingilia boma ya mwanamke mwingine na uzae na mume wake, wale watoto utawalea na maadili magani? Hapa tuzungumzia maadili, tuzungumzia utu, tuzungumzia hatima, Mwisho wa mambo tutazungumzia Mungu mwenye kuhukumu. Hapa tutazungumzia mwisho mwisho ulichokipanda utakivuna vipi. Leo nimewaona wengi wakilia, wanaume wako wapi? Kwa sababu aliharibu miaka yake ya 20 to 35 na wazee wazee. Tukamjua huyu ni wa wazee. Hata huwa tunasema ni kama kuna mikosi hao watu wamebeba, kwa sababu hizo laana na kusaliti na kutenda mambo maovu, ukaingia pale ukaingiwa na ile mikosi. Ukiwa msichana mdogo tembea na wazee, lakini usahau vijana sisi wenye heshima zetu hatukukujii wewe, kwa sababu tutaambiwa umekuwa ukitembea na baba zetu.
Lakini kidogo kama tuende kwa Miriam, unaposema kwamba mbaba kuwa na msichana mdogo mdogo, unapeleka lawama kwa ule binti mdogo, unapeleka lawama kwa huyo binti mdogo. Mbona huyu mwanamume usimzungumzie? Kwa sababu sidhani kama amelazimishwa kwamba kwenda kwa ule binti ambaye ana umri mdogo. Lakini sasa tunakuwa tunawalaumu tu mabinti wadogo wadogo, lakini je, huyu mbaba mwenyewe, mbona Benjamin haumzungumzii huyu mbaba mwenyewe? Nataka utafakari nikirudi uweze kumzungumzia mbaba. Naam Miriam. Naam.
Na hapa niongee kitu kwamba hawa kina baba ambao tunawazungumza leo ni, unajua mwanaume bado huwa anazungumza, mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume ni kama mtoto ni vipi? Yaani utakavyojiweka wewe ndivyo mwanaume atakavyokwenda. Kwa sababu gani? Kuna watu wamesema kwamba mimi nishakuwa mtu mzima, mwache aende. Sasa anakuwa kama ni mbuzi ambaye hana mchunga. Hii wanawake wenyewe ndio tunagawa wanaume zetu mara kwa mara na kila wakati. Unapomgawa mwanaume, na mwanaume ni kweli atakwenda. Ndipo tunaposema mtu anakumbuka shuka kushakucha, anakumbuka shuka kushakucha, ndipo anapomkumbuka mumewe. Lakini leo hii ukijisema mimi ni mwanamke, kwa sababu katika ndoa hakuna mazoea, ndoa haina mazoea hata siku moja. Sasa ukitengeneza mazoea, mimi nimeshazaa na nina wajukuu, ngoja tu amwache aende, atarudi. Na kweli akienda atachukuliwa na binti. Akishachukuliwa na binti, ndipo ambapo mtu anakumbuka kusema kwamba huyu ni mume wangu. Lakini na yule mwanaume anapokwenda kule leo hii anahitaji kupata mwanamke binti ambaye mdogo, ana uwezo wa kumcontrol, kwa sababu sifa ya mwanaume anataka kumcontrol mwanamke. Lakini umri akinichukua mimi tayari nina maisha yangu, mpaka afike hatua ya kunicontrol, aache kazi afanye kazi. Kwa anaanza yeye kumlea yule binti mwenyewe mpaka anafika hatua yule binti anamzoea yule mwanaume. Kwa hiyo anatengeneza heshima, huyu ni mume na huyu pia amenizidi umri.
Naam, kauli nzito sana ambayo umeweza kutuelimisha hapo. Miriam anasema wanaume wanapenda ile kwamba yeye ndiye awe anatoa sauti kwamba anamiliki yule binti na kila kitu. Lakini pia kuna hoja amezungumza kwamba kina mama ama waliolewa pia wanajisahau kuna wakati mwingine. Anasema mapenzi yasiwe na mazoea kabisa, msizoeane, kila siku kuwa na utofauti ili mtakuwa mnakaa kwa muda mrefu. Benjamin, narudi kwako tena. Umezungumza hoja ya kwamba mtoto mdogo huyo atakuja pigwa kiboko, atapigwa kiboko. Mbaba naye, je, umemuona mbaba ukamuelewa ni kwa nini anaenda?
Nikasema hivi Rashid, hakuna sababu ya usajili,
Umemuelewa kwa nini mbaba anataabika mpaka kutoka nje?
hamna sababu yoyote,
Mbaba ni binadamu kama binadamu mwingine, mbona afanye hivyo wakati huu wa umri huu?
hamna sababu yoyote ya kutoka nje ya ndoa.
Rashid, naomba nimsaidie Benja kwenye hiyo mjadala. Baba ni mwanadamu, baba ni mtu, baba anakula, baba anashiba. Unajua tumetofautiana. Mimi kadiri ninavyokwenda, inawezekana tamaa yangu ya kimwili ya kumtaka mume wangu inapungua. La, inawezekana mama, mimi nimepelekwa hospitali nikawa ni mgonjwa, imefika hatua baba hawezi tena kuwa na mimi, lakini nyumba yetu ina pembe nne, madirisha mawili ama dirisha moja. Anayejua kwamba mume wangu yeye anahitaji bado kupata chakula ni mimi, lakini mimi leo hii sina uwezo wa kuingia jikoni kumpikia mume wangu chakula. Ndipo mwanaume sasa anapotafuta binti ambaye bado ni mdogo aweze kumlea na aweze kumkuza na aweze kuwa mke wake kulingana na misingi ya dini, kwa sababu dini inaruhusu, kama dini ya Kiislamu inaruhusu mume kuoa kwa sababu ya, lakini kama pia dini ya Kikristo inaweza ikamruhusu mume kuweza kuoa kwa sababu tayari kuna cheti cha hospitali. Rashid, usione hizi nyumba zipo tu, wako mke na mume. Inawezekana mume bado Anahitaji kula, lakini mke kashakatazwa hospitali kwamba hawapa huruhusiwi kula, anafanyaje? Lakini si rahisi mimi kutoka leo kwenda kumwambia jirani yangu kwamba mume wangu hawezi kuniingilia mimi kwa sababu nina tatizo 1 2 3, lakini watakaomuona watasema huyu baba ana tabia mbaya, anatembea na mabinti. Kumbe yeye yule baba akaona nikichukua umri kama mimi wa Mariamu ndo nitamletea matatizo tena ya ndani. Anaona achukue binti ambaye amlee yeye mwenyewe, amkuze yeye mwenyewe na aje kuwa mke wake.
Hebu Rashid, hebu tusidanganyane hapa.
Wazee usiwalaumu baba, kumbe waweza kuwa wana maradhi ndani ya nyumba, wanapitia shida, kwa hiyo wanajisafisha, na bibi anajua.
Rashid, tunajificha. Tunajificha na wale wachache walio na magonjwa. Hii ni kujificha hii. Kinachoendelea hapa nje akihusu mama ni mgonjwa nyumbani, akihusu hiyo, hii ni tamaa. Tuache kuipaka rangi ya white tafadhali. Nilikuwa nasema hivi Rashid. Kwanza mwanaume, ikiwa tunazungumzia utu hapa na uungwana, huwezi kujiheshimu watoto wako wakiona unalala na watoto umri yao. Watakupuuza wewe. Watakuona mwanaume suruali tu wapitia huku. Unaweza kusema wanajificha, lakini wanajua teknoloji kukuzidi. Utapigwa mapicha na zitatembea huku. Utajipotezea heshima kama mwanaume. Jambo la pili, wanaume wengi wanafikiria wasichana ni safi, kwa hivyo etiana magonjwa, unaambukizwa magonjwa, unaharakishwa kifo. Jambo la tatu, wanakupora pesa ulizotafuta miaka mingi. Na hebu nikumbushe Miriam, hakuna mama atakubali kupeana mwanaume wake kwa mwanamke mwingine. Sitaki kusikia ati mimi ni mzee, huyu ni mchanga, anahitaji. Mnapozeeka mnazeeka pamoja. Generator yake inazeeka kama yako. Mbona mnasema kama wazeeki? Hawa wanaume ni wengine ni bure. Hata hakuna kitu anaweza, anameza madawa zingine zinamuua. Tukioana tunaona tusafiri kimaisha hadi mwisho. Ikiwa kuna mali utafika katikati uanze kutafuta wengine nje, niambie mwanzo tuone kama nitaingia. Tuache kujustify utovu wa adabu, kukosa self control. Mimi nina mke wangu, tuzeeke pamoja, tuishi maisha pamoja kwa njia ya heshima na tuelekeze watoto wetu. Niulize kama baba wewe mbaba uko na mtoto alafu unaenda mtoto umri yako, unamuonyesha nini? Unataka afanye hivyo wewe mwenyewe? Unataka afanye hiyo tabia? Mama yako ungetaka aone akiwa na mke mwenza mdogo?
Lakini pia Benjamin, kabla Miriam aongee, unapomzungumza huyu mbaba, na kama huyu mbaba kuna mahitaji mengine ya partner ndani ya nyumba, unataka naye afanyeje? Hebu tusaidie Benjamin, maanake huyu mbaba unamzungumza,
Benjamin, Rashid,
Mimi nimesema hivi. Ikiwa nyote mna miaka 70, mna uwezo wa kutoshelezana. Mnazeeka pamoja. Nguvu za huyu zikishuka, za huyu zinashuka. Kwani anatoa wapi? Kwani kuna mtu anaendelea kuwa mchanga mwingine mzee? Acheni kuingiza uongo hapa. Tunazeeka pamoja, tusaidiane pamoja.
sio magari yote makuukuu yana shida moja, kuna wengine shida.
Yako ndio itakuwa kuukuu kuliko ya mke wako. Mbona mnasema hapa eti mwanaume anabaki na nguvu na bibi abaki na nguvu?
baba wa miaka 70 kampa ujauzito mwanamke? Baba mwaka 70 kampa ujauzito mwanamke. Unajua huwezi kumfananisha mwanamke na mwanaume katika uhitaji. Mimi mwanamke nina uwezo wa kukaa hata miaka 2, miaka 3 bila kuwa tendo la ndoa, lakini mwanaume ni nadra sana kukaa hata miezi 3, labda awe mgonjwa.
Tulikaa miaka 30 kabla tuoe.
Lakini kama ni mzima
Tuendelee Mariam.
kabisa, si rahisi Benjamin.
Tulikaa miaka 30 kabla tuoe. Sisi sio wanyama.
Na hawezi kuvumilia.
Tuko na
Tena unamkuta mwanamke mwenyewe wa ndani anamruhusu mume wake, anamwambia mume wangu tafuta kama mwanamke uoe. Sasa hawezi kumwambia kwamba mwanamke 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 fulani.
Uongo, uongo, uongo ule ni uongo. Ule ni uongo na ni enzi zile.
Mwambie ukweli.
Tushikilie Benjamin azungumze, Mariam alafu tutakuja kwako tuweze kusikia. Naam.
Mpaka leo.
Wapo Benjamin, ni ukweli kwamba ili kuogopa kwamba aende akajiokotee matatizo huko nje, ukimpa idhini unajua wazi kwamba unajua yuko wapi na yuko na nani.
Rashid, peleka ile dhana kwa bibi yako and I wish you luck. Tuache kukua dream hapa. Hakuna mwanamke leo, penzi la kweli liko territorial.
Amesema kama
Mapenzi ya ukweli yana wivu, ni territorial. Mume wangu ni wangu, mke wangu ni wangu. Hakuna kushare eti kwa sababu siwezi enda pale nje. Hapana, tunafanya maisha pamoja. You are not a sex animal. Eti kama upati hapa ndo kakule kule nje. Tuache kudanganyana hapa. Mwanaume si mnyama. Mimi niliishi miaka mingi, tunaishi miaka mingi bila mapenzi.
sasa Benjamin
Unajidhibiti, lazima u self control.
kama kuna tatizo aishije?
Ikiwa kuna tatizo mtalisolve.
Vipi?
Huyu ni mtu kwani amekufa? Ikiwa ako hai ana uwezo wa kukutosheleza. Hakuna mke anaolewa bila kuwa tayari kubeba mume wake. Hakuna mtu anaolewa just because amepotea, amekosa ile Miriam anasema ati kutunga mimba. Si lazima ati ni mimba tunatafuta. Hii ni maisha tunaishi sasa.
Hata kama mbegu ya mwanaume bado iko active, si mtoto tunatafuta, ni maisha tunafanya sasa. Na wakumbusha wanaume, huo usaliti unaofanya mke zenu mkisema amezeeka ndio utakuharakishia kifo chako. Ndio maana wanaume wanakufa mbele ya wake zao. Walifika mahali wakafikiri wako the king, wanaweza fanya lolote na wahepe nano. Hati wanasikia hizi dhana zinawaruhusu huku za mambo zamani. Leo hii mapenzi tunachagua na sisi wawili tuishi pamoja hadi siku ya kufa, na tunasema vows hadi kifo kitutenganishe, sio uzee.
Miriam, nipe kauli yako ya kumalizia.
Mimi nataka kusema kwa baadhi ya wanawake, ili kulinda hili, mwanaume leo hii asitoke kutafuta binti. Kwa maana hiyo, unapokaa ndani, wewe ni mke, ni lazima sababu ya mume wako kukuoa na mpaka kuwa naye mpaka kufika hapa leo, alivutiwa na nini? Nini? Kwa maana hiyo vile vitu nafikiri havijabadilika, usiache. Kwa maana hiyo wewe ndio utakuwa chanzo cha mumeo kumgawa kwenda kwa mabinti, lakini wewe utakavyoweza kuhimili na ukawa muhimili mzuri wa penzi wa maisha ya mume wako, nina imani hata kama atatoka kwa bahati mbaya atasema anakwenda kutafuta nini, mke wangu mbona kila kitu anakimudu.
Naam.
Kutoka sio bahati mbaya, kutoka ni uamuzi. Wanaume si ng'ombe, eti mlishe ndio asifikirie kutoka.
Kwani Benjamin, kuna mtu Benjamin, kuna mtu anakutizama nyumbani kama mbaba.
Tuna akili na maamuzi. Wote. Wote. Tujidhibiti kama wanaume. Sisi sio wanyama.
Lakini unakubali Benjamin, unakubali kwamba leo kuna mtu ulinunua naye baiskeli siku moja na mna siku hiyo hiyo, lakini shida zake za baiskeli yake si kama zako.
Wewe you are not a sex animal. Ni tofauti.
Ndio hivyo. Kwa sababu
Dhibiti baiskeli yako. Ukiingia kwa ndoa kama mwanaume umesign commitment. Tunafanya maisha hadi mwisho. Ikishindikana divorce huyu, enda kaoe kwingine. Usicheza cheza ni kwa sababu nyumbani kuna hii. Huo usaliti utatuua na wanaume tunakufa. Ndio maana wanawake ndio wazee, wanaume hawako. Ndi hii tabia hii.
Benja hawezi kudivorce kwa sababu mke wake bado anampenda, lakini sasa ni matatizo yamemtokea mke wake, ama mke wake kuna matatizo nyumbani. Kuna wanawake leo hii wanawanyima waume zao unyumba. Mwanaume wa namna hiyo unatufikiri aende wapi na afanye nini?
Na nikukumbushe Miriam, wanaume pia wananyima.
aanzie wapi Miriam? Unajua Benjamin, sasa hivi tunaona kwamba hata katika michezo kama vile mchezo wa kikapu, wa soka, wa nini, mtu anapewa nafasi ya kwamba ndio refa, anapewa refa na amesomea kutoka CAF mpaka FIFA. Lakini kitu kimoja unasahau kwamba Benjamin, kwamba kama atakuwa hana pumzi, ile firimbi haitoi sauti. Hata kama ana shahada na nini, akapewa firimbi na akaambiwa hii ni World Cup hivi, kama atashindwa kutoa ile pumzi vizuri.
Ndio. Na ikiwa ule referee, ngoja, shikilia hapo, shikilia hapo.
Kwa hiyo kuwa na firimbi Benjamin na kuwa na makaratasi si hakikisho kwamba utachezesha mechi.
Shikilia hapo. Rashid, shikilia hapo. Ikiwa ni mwanaume, referee ndiye mwanaume na amekosa filimbi, utakubali mama aende nje achukue msichana? Wacha majazi wewe.
Tutaangalia kuhusu marefa wao wa mabinti wiki ijayo inshallah, kwamba pia wao kama kutakuwa na shida tuzungumze, lakini nafikiri ni mjadala ambao kwa kweli unatupa mafunzo kwamba kuna vitu vingine ndani ya nyumba tuvirekebishe vile ambavyo vinarekebishika, na kama kuna matatizo basi watu wakae chini wazungumze. Lakini hii mada lengo lake ilikuwa ni kwamba tusione mbaba na binti amemuoa alafu wale mabinti kwa tunawazungumza vibaya. Kuna mabinti hawaishi na raha, naambua amevunja ndoa, amefanya hivi, amefanya hivi. Wale wana maisha pia, na kuna wengine hawakulazimisha, walitafutwa. Kwa hiyo tuache walivyo, lakini tujifunze kutoka kwao. Mimi naitwa Rashid Abdalla, ni yake mahali pema maoni.